Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika mwendelezo wa masomo yetu na mafundisho yetu kupitia YouTube channel ya Ufunuo wa Imani, somo letu la leo ni amri za Musa versus amri za Yesu Kristo. Amri za Musa na amri za Yesu Kristo. Miongoni mwa amri ambazo Musa aliwapatia wana wa Israeli zilidhihirishwa kwamba zilipungua kiasi ambacho Yesu mwenyewe ikamlazimu kuziongezea nguvu au chachu. Maana jamii kubwa ya wana wa Israeli waliishi katika hali ya kukariri pasipo kuelewa amri hizo, maana zilikuwa hazijitoshelezi katika maelezo. Amri alizotoa Musa na zile za Yesu zinaweza kuwa vile vile au tofauti kidogo kutokana na upokeaji na maelezo. Ufuatao ni mtiririko wa amri hizo. Amri ya usiue. Amri ya usiue Musa anaitoa kupitia kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 13, ndio inapatikana amri hii ya usiue. Amri hii Yesu anaielezea katika hali tofauti na Musa, japo si kwa kuibadili, ni kwa kuifanya iwe na maana zaidi. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 21 hadi 22, maandiko yanasema, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfiolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Hapo lengo la Yesu ni kudumisha upendo baina ya mtu na mtu na kutupilia mbali uadui, kama kisemavyo kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 9. Maana kule kusema usizini, usiibe, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwemo amri nyingine yoyote, inajumuishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Amri nyingine ni amri ya usizini, inapatikana Kutoka 20 mstari wa 14. Amri hii ilitolewa na Musa, ilikuwa ni mpaka mtu au watu wakamatwe katika hali ya uzinifu ndipo adhabu dhidi yao ingetolewa. Sasa kama kumwadhibu mtu ni mpaka umkamate akizini, kwenye ulimwengu wa hotels na guest house, ni wangapi wangezini pasipo kukamatwa au kujulikana? Kwa maana hiyo Yesu aliongezea chachu kwenye amri hii kwa kusema, kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 hadi 28, mmesikia inasemwa kwamba usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Hapo hauhitaji kwenda gesti, kwenda hoteli. Ukimtazama kwa kumtamani umekwisha kuzini naye moyoni. Amri zingine ni amri ya kuhusu taraka. Nabii Musa aliitoa kupitia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 24 mstari wa kwanza hadi wa 4, lakini Yesu akaiongezea chachu kupitia kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 31 hadi 32. Amri nyingine ya kusema uongo, Nabii Musa aliitoa kupitia Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 12, kitabu cha Hesabu sura ya 30 mstari wa 2, Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 21, kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 7. Yesu amri ya kusema uongo anaikazia kupitia kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 33 hadi 37. Amri nyingine au jambo lingine la kuhusu kulipiza kisasi, Nabii Musa analitoa kupitia kitabu cha Kutoka sura ya 21 mstari wa 24, Mambo ya Walawi sura ya 24 mstari wa 20 na Kumbukumbu la Torati 19 mstari wa 21. Yesu anatoa mkazo katika amri hiyo ya kulipiza kisasi kupitia kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 38 hadi 42. Amri nyingine ni kuhusiana kuwachukia maadui. Musa anaitoa kupitia Mambo ya Walawi 19:18 na Yesu anaweka mkazo au msisitizo kupitia kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 hadi 48. Hivyo basi zile amri zilitolewa na Musa, Yesu aliamua kuziandika katika mioyo yetu na kutupa amri moja iliyo kuu ya upendo. Ikiwa unaishi, ikimaanisha Mkristo akiishi katika upendo, basi hakuna hatia wala makosa yoyote anayoweza kuyafanya, au hakuna amri yoyote anayoweza akaivunja kama akiishi katika upendo. Yaani upendo kwa ndugu kidumu, mtu akampenda mtu mwingine, hakuna mtu atakayevunja sheria, kama kinavyosema kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 9. Kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 9. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani na ikiwemo amri nyingine yeyote, inajumuisha katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Nikutakie siku njema. Hii ni Ufunuo wa Imani, sehemu ambayo tunaleta mafundisho ya usio Injili ya kweli ya Kristo. Jiunge nasi kwa kusubscribe na kufollow kurasa zetu za Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani kwa mafundisho mengi mengineyo. Sambaza ujumbe huu kwa marafiki na Mungu atakubariki. Nikutakie siku njema.